Karibuni tena katika tafakuri yetu isemayo Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 12. Ujumbe wetu wa leo unasema acha ubabe ili baadaye usitumie nguvu nyingi kujilinda. Acha ubabe ili baadaye usitumie nguvu nyingi kujilinda. Yesu anatupa mwongozo mzuri sana wa maisha, ijapokuwa hatuuzingatii na hivyo tunajikuta tukiangukia pua. Yesu anasema, yeyote anayetaka kuwa mkuu miongoni mwenu hana budi kuwa mtumishi wenu. Hii inapatikana katika Mathayo 20:26. Usemi huu si mgeni sana masikioni mwetu, hasa kwetu sisi Wakristo. Lakini wengi wanausahau sana, hasa pale wanapopata kanafasi kama madaraka. Wanakuwa wababe, wanyanyasaji na waonevu wakubwa. Wanapokuwa hivyo, neema ya Mungu inakoma katika uongozi wao, maana Mungu hachezewi makidamakida na yule anayeenda kinyume na taratibu alizoziweka. Neema ya Mungu inapomwacha mtu wa namna hiyo, anajiona kama debe tupu, anaanza kujawa na wasiwasi, akiogopa hata kivuli chake mwenyewe. Kwa sababu hiyo, anamwona kila mmoja kuwa ni adui yake. Anashindwa kumwamini yoyote anayemzunguka. Hapo sasa anajikuta akitumia nguvu nyingi kujilinda na kuilinda nafasi aliyonayo. Mara ataanza kuweka doria makachero wa kupitapita kusikiliza watu wanasema nini juu yake. Makachero nao wanatumia mwanya huo kuwaumiza wale wasiowapenda kwa kuwashtaki kwa uongo kuwa hawampendi mkubwa. Naye mkubwa anaanza kusambaza adhabu kwa fujo kwa kila aliyetajwa. Lakini pia anaingiwa na tumbo joto, ana paniki na kupata mastresi ya kutosha kwa hofu ya maisha na nafasi yake, akiogopa kupokonywa. Kinapokuja kipindi cha kuchaguliwa tena, kwa vile anajua alikwisha kuharibu, atacheza unafiki wa kutosha au kupanga mbinu chafu za kumrejesha kwenye uongozi. Maana anajua akiukosa uongozi, cha moto atakipata. Lakini uongozi haupashwi kuwa hivyo. Unapashwa kuwa kama vile Yesu alivyoshauri, yaani kuwa mtumwa wa wote na sio mbabe. Kwa kufanya hivyo, neema ya Mungu inakuzunguka na kukupa amani. Watu wanakupenda badala ya kukuchukia. Wanatamani uendelee tena kuwaongoza kwa busara zako njema. Mithali inasema, mpanda ngazi hushuka, lakini mbabe huporomoka kabisa. Pale kiongozi anaposhindwa kuwa na moyo wa huruma kwa walio chini yake, hata Mungu naye hamwonei huruma. Asanteni.